Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo bado yanazidi kuwa mazito kwelikweli, mambo bado yanazidi kuwa mazito kwelikweli kati ya Hassan Mwakinyo pamoja na Harmonize. Watu inawezekana ikawa ni utani utani, lakini mwisho wa siku wakaingia kweli ulingoni. Hapa Hassan Mwakinyo ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Ameweza kuandika ujumbe ambao ni dongo kwenda kwa Harmonize, ambako Hassan Mwakinyo amemwambia kwamba Albadiri ya Wasafi, kwa wale jamani ambao wafahamu kuhusiana na issue ya Hassan Mwakinyo pamoja na Harmonize, ni kwamba Harmonize amedai kwamba ukiachilia mbali na muziki, kitu ambacho anakiweza pia ni boxing, anaweza kupigana, kufight. Lakini Hassan Mwakinyo akamwambia kwamba mdogo wangu, unaona sasa umechoka kuvaa shanga kwa sababu wa Makonde waga anavaa shanga. Umechoka kuvaa shanga, unataka muache huyo Posh Queen mjane, kwa sababu huku ulikoingia tutakupiga kama mtoto mdogo. Lakini Harmonize akamwambia kwamba wewe mtoto mdogo, mchumba kama wachumba wengine, kama kweli unajiamini weka dola 100,000 mezani tuingie ulingoni. Sasa Hassan Mwakinyo ameendelea kumtupia maneno Harmonize. Hapa amekuja na kumwambia Harmonize kuwa Albadiri ya Wasafi na kutafuna, imetafuna maisha ya mtu vibaya sana. Kijana wa Kimakonde ameamua sasa kutafuta ugali wake kwa kutumia nguvu rasmi. Albadiri ya Wasafi imetafuna maisha ya mtu vibaya sana. Kijana wa Kimakonde ameamua sasa kutafuta ugali wake kwa kutumia nguvu rasmi. Akacheka. Anasema mtu huna kitu unajifanya unamiliki demu makalio kama mfuko wa gitaa. Anasema kwamba shabash muferisi, shabash mferisi. Anasema mtu huna kitu unajifanya unamiliki demu makalio makubwa kama mfuko wa gitaa. Anasema shabashi mufirisi. Unaona bwana. Kwa hiyo manake Mwakinyo anazidi kumtupia madongo Makonde. Anasema kwamba mtoto wa Kimakonde ameamua rasmi kutafuta ugali wake kwa kutumia nguvu. Mtu huna kitu unajifanya unamiliki demo makalio kama mfuko wa gitaa. Shabashi mfirisi. Sasa huyu akaja akasema kwamba Mwakinyo anapenda vita za hivyo, maana na maneno ya kitanga balaa. Huyu akaja akasema pia kwamba wanawake bwana, hapo konde linaweza kweli kupigana lilivyo kolo. Huyu akaja akasema pia kwamba atapigwa jute. Kwa sababu kwamba anasema kwamba tunamshukuru sana. Akaja akasema kwamba hivyo ndivyo Harmonize anapenda. Akaja akasema pia kwamba yani hapo anaona yes. Akaja akasema kwamba poshi kalio analo ila sura kwangu hafiki. Anasema kwamba utakuta mnabisha jamani. Akaja akasema sema mfuko wa gitaa unavutia kuubeba. Anasema kwamba hata kama wewe sio mpiga gitaa mzuri. Akaja akasema kwamba sana yani. Akaja akasema tupo na Konde mpaka kifo chake ulingoni. Akaja akasema kwamba mimi ukiita bibi wangu hivyo sitaki aise, nitakupiga kinyama. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kaka Harmonize, mashabiki zako tunakupenda. Anasema kwamba please I say Posh Queen asija akakuponza ukaingia ulingoni kisa ameambiwa ana makalio kama mfuko wa gitaa. Huyu akaja akasema pia kwamba do, huyu jamaa anachamba kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba mbona jamani hii vita kama ni ya ukweli. Huyu akaja akasema pia kwamba makalio kama mfuko wa gitaa, akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba yule demu wa Harmonize ni mkali sana jamani. Huyu akaja akasema vichambo vya Mwakinyo ni hatari. Huyu akaja akasema kwamba Mwakinyo naye mshamba kumbe. Sasa demu wa jamaa hapo kaingiaje mzee? Au akina Baba Levo kwamba au akina Baba Levo Mwakinyo atakuwa akalelewa sana na dada zake huyo. Huyu akaja akasema kwamba ukiunganisha na zile behind the scene kavaa gloves kama bondia, itoshe kusema kuna track linakuja linaitwa Masumbwi. Yakaja akasema Harmonize ana mpango kwamba Hamo ana maneno jamani. Yakaja akasema pia kwamba alete kwamba alete umalaya wake au anasema kwamba wamshike kunako hapo wanamtoa figo. Hizo maana yake wanamwambia Harmonize kwamba akileta hapo Mambo yake ya kuchukua chukua mademu akiyaleta ulingoni, anasema kwamba watampiga wamtoe figo. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Yakaja akasema MWAKINYO hawezi kumpiga HARMONIZE. Yakaja akasema Watanzania jamani, mimi nauza vitu used. Okay. Kwa sababu kwamba mbona MWAKINYO na maneno hivyo? Kwa sababu kwamba ila vijana bwana, nawasisitiza tena, achaneni na bangi aisee. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba mbona Kiduku unamkimbia kimbia MWAKINYO sasa hivi, umeona fursa kwa HARMONIZE unataka upigane naye. Yakaja akasema kwanza Makonde na Watanga nani wakakamavu? Unaona bwana, so hapa anaulizia kati ya Wamakonde na watu wa Tanga nani ambao ni wakakamavu? By the way, hapo inategemeana na mazoezi. Tegemeana na mazoezi, lakini kiasili watu wa Tanga ni legevu legevu, au sio? Kwa sababu wenyewe wanakula rojorojo. Lakini inategemeana sasa na mazoezi. Unaweza kukuta hata Zanzibari wapo wakakamavu, japokuwa wenyewe wanakula vyakula laini. Kwa hiyo inategemeana na huyo mtu anakula vyakula laini, je, anafanya mazoezi au la? Akaja akasema pia kwamba waseme wanataka nini, wasituchoshe bwana medura zetu. Akaja akasema MWAKINYO atampiga HARMONIZE hadi yanyie. Kwa sababu kwamba MWAKINYO atachezea kichapo, MWAKINYO ni Baba Levo tu kwa HARMONIZE. Akaja akasema pia kwamba acha ujinga we MWAKINYO, kwamba unatuboa sasa. Leta vesi za kwamba unaleta vesi za Aiyola hapa. Akaja akasema pia kwamba huyo HARMONIZE na bangi zake huyo ajichanganye kwa MWAKINYO atabondwa. Huyo akaja akasema pia kwamba MWAKINYO ana maneno na anachapa haswa, mwambieni huyo. Akaja akasema pia kwamba Konde anahisi kubeba vyuma ndo kujua ngumi, shauri yake. So ndio hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.